Nay the True Boy yameshaanza kumtoka and of course kafunguka sababu ambayo imemfanya yeye amchukie Alikiba mpaka hivi leo. Na tunavyozungumza Alikiba na NAY'WA MITEGO hawaongei chochote, kila moja ana focus na maisha yake, lakini kuna sababu na kuna chanzo ambacho kimepelekea Alikiba na NAY'WA MITEGO wasizungumze na wasiongee moja kwa moja. Hili ni bifu ambalo liko kimya kimya, lakini NAY'WA MITEGO amefunguka na kuweka wazi kwenye Insta story yake. Ilikuwa hivi kwamba kumbe NAY'WA MITEGO alimuomba kolabo Alikiba na walikubaliana kama kawaida. Alikiba kakubali na wakafanya ngoma, lakini mwisho wa siku Alikiba alikuwa ndo mtu wa mwisho kuingiza verse na akaomba project aisimamie yeye. Kama unavyojua Alikiba huwa anapenda sana asimamie project yeye, kwa sababu asilimia kubwa Alikiba amekuwa sio mtu wa kuachia ngoma, hivyo amekuwa akitarget kwamba ngoma itakayoachiwa iwe ngoma ambayo itakuwa ni kali na yeye mwenyewe ataipitisha. Sasa akamwomba NAY'WA MITEGO yeye project aisimamie, na mwisho wa siku project ikawa ipo kwa Alikiba. Sasa kadri siku zilivyokuwa zinaenda, Alikiba akajikuta kwamba anampa kalenda NAY'WA MITEGO. Mwisho wa siku unaambiwa ngoma yani ambayo alirekodi NAY'WA MITEGO ili mradi amshirikishe Alikiba, ngoma ikapita zaidi ya mwaka mmoja, ngoma haikuwa na mwendelezo, Alikiba haikujulikana kwamba aliingiza vesi na ngoma iliishiaje, na ikaonekana moja kwa moja kwamba mwamba ni kama alimletea dharau NAY'WA MITEGO. Hii sio mara ya kwanza kwa Alikiba kuwaletea dharau wasanii wenzie na hata pia vyombo vya habari. Juzi juzi tu tayari kashakutwa na tuhuma za kuwavimbia pia media ya Jambo, and of course ni kitu ambacho hakikukaa vizuri baada ya Alikiba kufanya show pale jijini Mwanza. Kumbe alikuwa kwenye makubaliano na Jambo TV ili mradi kwamba akitoka kwenye ile show afanye interview, lakini mwisho wa siku Jambo TV wakapewa kisogo na Alikiba akafanya maisha yake. Kwa hiyo hii ni tabia ambayo Alikiba amekuwa nayo kwa muda mrefu, na hiki ni kitendo ambacho kimekuwa ni endelevu cha kuwadharau wasanii wenzie, na ndo maana Alikiba ili ufanye naye kolabo basi inabidi yeye ndo aipende kwanza, lakini kitendo cha kumuomba yani wewe umshirikishe kwenye ngoma yako kidogo kuna changamoto, na hiyo ndo imemkuta NAY'WA MITEGO. Kwa hiyo ni tabia ambayo NAY'WA MITEGO binafsi imekaa kwenye moyo wake na imetengeneza chuki mpaka leo hii. Imagine ngoma tayari ilikuwa ina zaidi ya mwaka mmoja haijaachiwa, na ngoma tayari verse aliingiza NAY'WA MITEGO akawa na muhitaji pia chorus killer wa kunyoosha ambaye ni Alikiba. Mwisho wa siku Alikiba kala chocho na ngoma aliiomba yeye aisimamie. Kwa hiyo project akajikuta kwamba amemwachia Alikiba na yeye hana ile master project ambayo tayari alikuwa nayo. Kwa mwisho wa siku ikaonekana kabisa kwamba ni dharau ya moja kwa moja ambayo NAY'WA MITEGO ameipokea, na mwisho wa siku kaamua kumkunjia kila mmoja kwa sasa anafanya maisha yake, na ndio maana pia akaamua kuwasanua pia wale watu ambao walikuwa wanamuingiza kwenye kuchagua kati yeye na Alikiba labda kuna tofauti gani, ama pia kati ya Kiba na Mondi yeye kwa upande gani. Mwisho wa siku moja kwa moja NAY'WA MITEGO hawezi akawa upande wa Alikiba. Hii inajulikana wazi kabisa kwamba NAY'WA MITEGO ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz.